Mwaniaji wa urais wa AzimiolaUmoja Raila Odinga ameahidi kwamba serikali yake haitaingilia makanisa kwa vyovyote vile iwapo ataibuka kidedea katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Raila ambaye alikutana na kundi la viongozi wa madhehebu mbalimbali kutoka eneo la Mlima-Kenya huko Kiambu akiwa ameandamana na mgombea mwenza wake Martha Karua, alisema anatambua juhudi za viongozi wa makanisa ambao aghalabu hushinikiza uwepo wa amani na umoja nchini na hivyo basi itabidi ashirikiane naye kwenye masuala ya uongozi na usalama.
Ameniita akaniambia neno.
And as a sector, we'll continue talking to the politicians so that we can have hygiene in that political space where you go to a group of people, tell them what you'll do for them, ask for their vote and leave without drama. Those who believe in your philosophy, those who believe in your manifesto will vote for you.
Kila mahali sisi tunaenda na amani na kunyenyekea. Kura tunaelewa siko mfuko ya wenyewe. Huwezi ukaitoa kinguvu, unaitoa tu kwa kuongea kwa upole, kwa kujieleza, ndivyo watu waweze kusikia. Tunaelezea Wakenya, tutaangalia, tutapitia ile njia ya sheria na ya haki, na rekodi yake inaonyesha akisema anasimamia haki, kweli umemwona akisimamia. Mimi deputy wake sitajieleza, nafikiria mnanielewa.
Ukiona ile nasema ati plenty be found within our borders. Katika Biblia nchi ambayo iko na plenty inaitwa si ni Canaan. Hiyo ndio Canaan nilikuwa nasema nataka kupeleka wa Kenya. That is the Canaan. So we want to work together with the church so that our people can be able to realize their potentials. And we have said that we want to deal with three major enemies of our people: ignorance, poverty, and disease.